Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema mpaka tunakutana. Pili, napenda kumshukuru master wangu Sensei Abduli kwa kuniandaa kuelekea katika hii fight. Niwaambie Watanzania kuna kitu ambacho cha ajabu nitaenda kukifanya sana kwa huyu Juma Choki. Juma Choki si level zangu, Juma Choki hajafikia bado kucheza na mimi. Sema kwa sababu wamemwaisha, mimi naenda kufanya kile kitu ambacho hata serikali yenyewe itaingilia kati kwa kipigo nitachompa.
Kwa nini unasema serikali itaingilia kati kwa kipigo?
Kwa sababu kipigo nilichokiandaa sio cha kawaida. Watu watasema kapigwa na watu wasiojulikana pale.
Nasibu, umekuwa ukicheza sana mechi kama hizi, zimekuwa zina ugumu kiasi gani kwenye maandalizi?
Maandalizi waga ni magumu sana kwa sababu ukilinganisha na mechi zenyewe jinsi zilivyo. Lakini ukiangalia mimi kama Nasibu, mechi kama hizi sio ya kwanza mimi kucheza hapo kesho. Nishazizoea, nishacheza mechi nyingi. Kwa hiyo hii kwangu mimi naiona kama sparring ambayo inanifanya mwezi wa 12 nikacheze mechi yangu Ufaransa. Kwa hiyo yani ni sparring ambayo naenda kuipata kwa kesho tu, lakini si mechi kwangu kusema itaniumiza akili, labda inaniumiza akili, labda inanifanya nifikirie, hakuna kitu kama hiki.
Moja ya maneno ambayo alizungumza Juma Choki kwamba wewe ni bondia wa kawaida mno wala haumsumbui. Wewe ukisikia neno kama hili linatoka mdomoni kwa Juma Choki, unaweza kumwambia nini?
Juma Choki ameona macho ya watu, ndio maana labda naweza kuongea hivyo, lakini Juma Choki official kabisa role model wake ni mimi. Amejifunza sana kupitia mimi. Kwa hiyo nahakikisha mimi naenda kutoa darasa lile nililomwahidi kwa siku ya kesho. Natoa darasa lile nililomwahidi. Kwa hiyo Watanzania na wapenzi wangu miwaandae tu daftari na peni kuja kuchukua material ambayo nataka kuyafanya kwa siku ya kesho.
Naamini na uwezo, umeshaona, niweze kupata main fight moja kama hii, na namshukuru Mungu nimeweza kupata main fight hii. Pia ningependa kumshukuru Meja Semunyu kwa kuniamini, na kwa sababu niko namuomba, ni mzee wangu, nawasiliana naye simu kila siku, naweza kumpigia simu muda wote kwamba Meja Semunyu nisaidie nifanye hivi, na uwezo nisaidie mimi, na mbona na uwezo kupata main fight na naweza kuonyesha kitu sio kuangusha. Na kweli namshukuru Mungu alikubalia na siweza kumwangusha. Kesho Watanzania waweze kupata tiketi tu mapema, waweze kuja kumuona King of the Ring mpya Juma Ramadhani Choki. Yaani King of the Ring ni mmoja tu hapa Tanzania, Juma Ramadhani Choki, sio mwingine. Kwa kesho mimi ningependa kuomba mashabiki wangu waweze kuja kwa wingi, bila kusahau kwetu Mtoni Kijichi, wilaya ya Temeke, waje kwa wingi, waje kunisupport kwa sababu hiki ni kitu cha kipekee kwangu, ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo nahitaji support sana ya Tanzania na kunipa moyo niweze kufanya kitu kizuri.
All right. Thank you, my brother.
Thank you bro.